Qala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa bado katika kukielezea kisa cha Thamud katika aya ambazo tumezisoma hivi sasa, na tumefikia katika kutafsiri hizi aya pale kaumu ya Thamud au kabila la Thamud walipo kaidi ile amri na onyo la tahadhari la Nabii Saleh kuwa wasimchinje yule ngamia, lakini hawakusikia. Faaqaruha, wakamchinja. Hapa ndipo tulipofikia baada ya kuwa yule ngamia amechinjwa. Nabii Saleh alipopata habari kuwa kaumu zake wamemchinja yule ngamia, alisikitika sana na akahuzunika, kwa sababu onyo ashalitoa kuhusu yule ngamia wa Allahu ambaye ni naqat Allahi. Nabii Saleh baada ya kusikia akaja mjini, akasimama mbele ya watu, akatangaza tangazo lilitokao kwa Allahu jalla jalaluhu. Tangazo lenyewe linanakiliwa na Allahu jalla jalaluhu akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hud aya ya 65, 65, faqaruha, wakamchinja yule ngamia. Faqala, akasema Nabii Saleh, tamatta'u, stareheni katika kile ambacho mnacho, mali, vyakula. Fi darikum thalathata ayyam, katika mji wenu kwa muda wa siku tatu. Hii ndio onyo. Nyinyi katika uhai wenu uliobakia hakutazidi siku tatu. Fi darikum thalathata ayyam, kaeni hapo kwa muda wa siku tatu. Uhai wenu umebakia muda wa siku tatu, hautazidi wala hautapungua. Hili ni onyo litokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Saleh. Wa'dun ghairu makdhubin, hii ni ahadi wala sio ahadi ya uongo. Lilitangazwa likaenea mji mzima, kila aliyeshiriki na kila anaishi katika huu mji wa Hijr, muda wake wa kuishi ni siku tatu, hakuna zaidi ya hapo. Kila aliyeshiriki, kafiri, mushrik, aliyefurahia, mke, mtoto, mtu mzima, mwanamume, mwanamke, haijalishi nani, kila aliyeshiriki muda wake wa maisha hapa duniani ni siku tatu. Hili ni onyo lililotokea katika mji, na watu wa tarikhi wa histori katika tafsiri za Qur'an wanasema tukio hili lilitokea siku ya Jumatano, Wednesday. Ili tukio la kumchinja yule ngamia, yaumu al-aqri, siku ya kumchinja yule ngamia, Ilikuwa ni siku ya Jumatano, tena wakati wa asubuhi. Habari ile ilipomfika, tangazo likatangazwa mchana, kila mmoja akasikia. Baada ya habari kuenea katika mji kuwa tumepewa onyo na Nabiullahi Saleh, muda wetu wa kuishi ni siku tatu. Wakakaa wale watu tisa, tisatu rahtin fi Madina, wale watu tisa waliongoza lile baraza la kumchinja yule ngamia, wakakaa kaambiana, leo ni juma ngapi? Jumatano, Wednesday. Huyu tulimpa challenge, ututolee ngamia kwenye jabali, na akatutolea kweli ngamia kwenye jabali, na sisi tumemchinja. Sasa lazima tufanye jambo. Jioni wakakaa wakaamua maamuzi yao. Maamuzi yao ni fa in kana sadiqan, ikiwa ni mkweli, ajalnahu, sisi tutamuua na tummalize haraka. Wa in kana kadhiban, na ikiwa Saleh ni mrongo, alhaqnahu binaqatihi, tutamuua yeye na ngamia wake kama tulivyomuua. Kwa hivyo in kana sadiqan alhaqnahu qablana au ajalnahu qablana, sisi tumpeleke yeye kufa kabla yetu sisi. Si amesema siku tatu, basi ikiwa yeye ni kweli, sisi tumuue kabla sisi hatujafariki, na ikiwa ni mrongo, basi tumuue kama vile tulivyomuua ngamia wake, na sisi tumalize kazi tuliyobakisha, yeye na familia yake. Wale watu wakakaa wakakubaliana kuwa huyu Saleh, hiyo ni siku ya Jumatano, Wednesday, huyu Nabiullahi Saleh anao sehemu ya kufanya ibada nje ya mji, amejitengea mwenyewe mahali pa kufanya ibada. Wakasema huyu anaingia jioni, sisi twendeni tuingie kwenye pango tumsubiri. Akiingia akiswali, akitoka jioni, sisi tummalize, tumue kabisa. Tushakumaliza, tutakwenda kwa jamaa zao waliobakia vile vile tutawamaliza, tutabaki sisi peke yetu katika mji wa Hijra. Tumekubaliana? Ndio, tumekubaliana. Lakini makafiri kawaida hawaaminiani, hawana ahad baina yao. Wakasema lazima tuapishane juu ya ukafiri wao, lazima tuapishane, tuape viapo, tuapishane kuwa sote tutashiriki kumuua Saleh alayhi salatu wassalam. Tumekubaliana? Ndio, tumekubaliana. Haya ni kama yale mfano wa Makureishi kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakakubaliana wote, Muhammad amezidi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lazima tummalize, tumuue. Hawa watu wa Thamud wakaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunakilia maneno yao ya kiapo walichokiapa baina yao. Qalu, wakasema hao watu tisa walioingia katika mkataba wa kumuua Nabii Saleh, taqasamu billahi, apianeni na muapishane, kila mmoja aape, billahi, kwa Allahu. Ulama wanasema asiyekuwa Muislamu hata kama ni Mushrik katika ushirikina wake anajua kuwa anayefaa kuapiwa peke yake ni Allahu jalla jalaluhu. Taqasamu billahi, apeni kwa Allah. Hata mtu anaweza kwa yeye si Muislamu lakini na hana dini akaapa kwa ahadi za urongo, na ndio maana maulama wanasema taqasamu billahi, maana yake hata dua ya kafiri akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhlisan lahu din, wanapopanda katika bahari na bahari ile ikawa ina masukosuko, misukosuko, bahari wakakuwa kuwaua na kuangamiza, da'u Allah mukhlisina lahu din, hawaombi tena Lata wala Uzza wala masanamu yao, wanaelekeza dua yao, da'u Allah mukhlisina lahu din. Akiwaokoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha hum yushrikun. Lakini anapoapa na anapomwaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni mushrik, akaacha Lata na Uzza, akaacha masanamu, lakini akaelekeza dua yake kwa nani? Kwa Allah. Kuna tofauti baina ya kumwomba anachokiabudu na kumwomba Allah. Mushrik akimuomba Allah anamwokoa, kwa sababu mukhlisan lahu din. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, wanajua Lata na Uzza hawawezi wakaokoa. Lakini faidha wakiokolewa tu, idha hum yushrikun. Tumeelewa vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu anasema taqasamu billahi, apeni kwa Mungu, billahi, na wao ni mushrikun. Lanubayitannahu, tutamshambulia, wa ahlahu, na watu wake na wafuasi wake, thumma lanaqulanna liwaliyihi, kisha tutawaambia wale familia yake watakaokuja kusema ni nani amemuua Saleh, ambao wanasimamia suala la damu na kisasi. Sisi tutawaambia ma shahidna, hatukushuhudia mahlika ahlihi, kuangamia kwake wala familia yake, wa inna la sadiqun, sisi ni wa kweli. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Hiyo ni juma ngapi? Juma ngapi? Jumatano jioni eh? Wakapanga hiyo, taqasamu billah, kila mmoja akaapa, wakatoka wakaenda mpaka mahali ambapo wanamuona Saleh ataingia katika msikiti wake. Waliposimama, mara Allahu jalla jalaluhu akaanza akaliteremsha jiwe kutoka majabalini, laja kwa nguvu, laja laja tu, wanaliona lile jiwe laja, na lile jiwe limewaelekea wao. Madha faalu, wakafanyaje? Wakaambiana ile jiwe laja na latujia sisi, tufanyeje? Tukimbieni tuingie kwenye pango tukajifiche. Pupu jiwe laja laja laja, jamani, tukimbieni twendeni twendeni. Wakaingia kwenye pango, nalo jiwe ni nani tena? Laja laja mpaka kwenye pango, likafanyaje? Kafungiwa. Watu wao hawawajui walipo, na wao hawajui watu wao watafanya nini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu hilo jiwe, wa makaru makran, wakapanga walioyapanga, wa makarna makran, na tukapanga tulioyapanga kwa sababu ya mipangilio yao, wa hum la yashurun, wala hawajui. Stori ya watu tisa ikafanyaje? Ikaishia hapo. Hiyo ni juma ngapi? Jumatano eh? Wakalala watu, wakaamkia juma ngapi? Alhamis. Nabiullahi Saleh alayhi salatu wassalam aliwaambia katika hizi siku tatu, Siku ya kwanza mkiamka, ambao ni siku ya Alhamisi, mtajiangalia nyuso zenu. Mtapojiangalia nyuso zenu kwa adhabu inakuja, mtaziona kwamba musfarra, zimebadilika, zimekuwa rangi ya manjano. Sema hapa kuna mambo. Alhamisi ile walipoamka, kila mmoja akimwangalia mwenzake, sura zimefanyaje? Zimebadilika kwa rangi ya manjano, yellow. Kila mmoja yellow, akiangalia kama aliyopatwa na yellow fever. Kila mmoja anaangalia, sasa hivi balaa gani? Sema sasa hapa kuna maneno. Hiyo ni juma ngapi? Alhamisi. Wakaamkia siku ya Jumaa. Walipoamkia siku ya Jumaa ambayo ni siku ya pili, asbahu wujuhahum muhmarra, nyuso zao zimebadilika, zimekuwa nyekundu kama damu. Sasa tena imekuwaje? Jana tulikuwa rangi ya manjano na leo tumekuwa rangi nyekundu. Sema hapa kuna maneno. Wakalala, wakaamkia siku ya tatu. Siku ngapi? Siku ya tatu ni juma ngapi? Jumamosi. Walipoamka Jumatatu, Jumamosi siku ya tatu, nyuso zao zimekuwa nyeusi, na wao ni Waarabu, hata kushinda Wahshi, hasha kushinda watu wa Southern Sudan, hata kushinda Afrika mzima. Wamekuwa weusi, macho meusi, nywele nyeusi, rangi nyeusi, mwili mweusi, kila kitu chao kimekuwaje? Rangi nyeusi. Siku ya juma ngapi hiyo? Jumamosi. Sema kesho Jumapili it's a final day. Kila mmoja asikitika, kila mmoja anambia tuliwaambia nyinyi, tuliwaambia hamkusikia. Asubuhi walipoamka, dahanu anfusahum, walijipaka mafuta. Kila mmoja alijipaka mafuta, ule mji ukawa haujitambui. Madha yufalu bina, Allahu atafanya nini kwetu sisi? Kamaliza siku ya Jumamosi, Jumapili wakayangojea adhabu yao ije. Jua likatoka, falamma ashraqat shams, kila mtu akawa anaangalia ile jua, labda ndio kiyama. Angalia mbinguni, mbingu safi, haina mawingu. Maana kama ingekuwa ina mawingu, labda mtu angesema kuna mvua itanyesha au kuna badi au kutakuwa na mafuriko. Hamna chochote. Siku ya Jumapili mpaka mafuta akakatwa, ameshangaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianakili hiyo siku ya Jumapili hali ilivyokuwa, fadamdama. Hiyo siku ni siku gani? Siku ya damdama. Neno damdama kama wanavyosema Waarabu ni mtu kuchukua kijiwe, mawe, stone, katika desert au katika ardhi, ukafukua ile ardhi kisha ukaizika ukafukua. Sisi tunaelewana vizuri. Au kama wanavyosema ahlul lugha, damdama alayhi alqabru, limemfinika yeye kaburi. Hii ndio hali ilivyokuwa. Vipi waliweza kufinikwa na ardhi? Walifinikwa na ardhi kwa adhabu tatu mara moja. Kuna ile adhabu moja, ya pili, ya tatu. Adhabu tatu zote zilifuatana mara moja, kama mfano, yani mtu aseme pa, watu wote wako chini ya ardhi, roho zao, miili yao, kila kitu chao, kila aliyeshiriki, damdama mara moja, ghafla, upigo mmoja, tetemeko mmoja, ngurumo mmoja. Adhabu ngapi hizo? Tatu. Rajfa, tetemeko; saiqa, ngurumo; saihatan, sauti.
Adhabu ngapi? Fi anin wahid, wakati mmoja. Wala mtu aweza akasema kuwa hizi tatu zinaweza zikatokea katika kawarithu biia, yani mitetemeko ya ardhi au mitetemeko ya milima, ikatokea kuwa mtetemeko na radi na ngurumo wote mara moja, haiwezekani, wala haijatokea mara moja. Lakini hawa Allahu jalla jalaluhu aliwaadhibu kwa adhabu tatu mara moja. Yani kama zilichukua nusu saa zote nusu saa, kama ni 1 minute zote 1 minute. Arratfa ikaanza arratfa, mtetemeko, ardhi inapasuka. Na mtetemeko maulama wanasema ulikuwa aina mbili, rajfatul qulub, mitetemeko ya hofu waliokuwa nayo, zikatetemeka nyoyo zao mpaka wao wakawa na hawajitambui, ile ru'b. Kisha baada yake rajfatul ardi, na mtetemeko wa nini? Wa ardhi. Kwa hivyo kukaanza moja baada nyingine kwa wakati mmoja, ikaja sayhatan, rajfatan, sa'iqatan, mtetemeko, radi, kisha sauti kubwa. Hiyo sauti ikawatoa roho zao, roho zao zikaingia katika ardhi, ardhi ikawafunika, fadamdama alaihim, wakamalizika wakati mmoja. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema waqalu ya Saleh, wakamwambia Saleh, itina bima ta'iduna in kunta min almursalin, tuletee unayotaka. Sayhatan wahidatan, sauti moja, pa kwishi hiyo pa tetemeko na radi na ngurumo, hiyo hiyo moja tu, sayhatan wahida, si mara mbili wala si mara tatu, ni sauti moja peke yake, sayhatan wahidatan fakanu kahashimin muhtadhir, wakawa kama mti ulioanguka ukakauka. Kisha baadaye ikaja thunderbolt ambayo inatokamana na radi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia Waarabu, fa in a'radu, ukikanusha, faqul andhartukum, nimewaonya, sa'iqatan, ngurumo ulio na sauti, mithla sa'iqati adin wa thamud. Baada ya kuwa wao washafariki, mpaka tumalizie hii aya leo, watu wote shamalizika. Nabiullah Saleh akaokolewa, akasimama tena katika mji, na wao wako chini ardhi. Damdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, wako ndani ardhi. Faqala, akamwambia Nabiullah Saleh ilhali wao wamefariki, fatawalla anhum waqala ya qaumi, akawageukia na akasema, enyi watu wangu, laqad ablaghtukum risalata rabbi, hakika nimewafikishia ujumbe wa Mola wangu, walakin la tuhibuna an-nasihin, lakini hampendi watu wenye kunasihi. Wamekufa. Na haya yalitokea wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Badri, baada wale maswanadidi Quraishi washauawa na wengine wakawa wamevimba hawawezi hata kuzikwa, na wengine wakawa wameanza kutoa uvundo wakatupwa katika kisima cha Qalib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaelekea Makureishi katika vita vya Badri na ilhali washawawa. Faqala, akamwambia, ya ahla al-Qalib, enyi watu wa visima mliofariki, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, nyinyi baada ya kufariki mmepata aliyowaahidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli? Fa inni, hakika mimi Muhammad, qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, kama vile Nabii Saleh alivyoelezea, walakin la tuhibuna an-nasihin. Na Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuangamia mabwenyenye wa Makka akasema, fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Walipoangamia Fasawaha, akaondoa kile kizazi cha kafiri chote, hakuna alibakia hata mmoja, watoto wao na familia zao na kila aliyeshiriki, kwa sababu walioshiriki ni wanawake na wanaume. Fasawaha wala yakhafu uqbaha, wala Allahu jalla jalaluhu hakuogopea matokeo, kwa sababu innahu fa'alun lima yurid. Baadhi ya maulama wanasema la, wala yakhafu uqbaha ni yule Qudara bin Salaf, ni kauli dhaifu. Kauli ni nguvu ni kuwa wala yakhafu uqbaha, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuangamiza wote, damdama alayhim, hakujuta wala hakusikitika, kwa sababu wamestahiki kuadhibiwa adhabu aina hiyo. Wala yakhafu uqbaha. Itakuwa leo tumemaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala Suratu Ash-Shams. Inshallah katika darasa inakuja tunaanza Suratul Balad. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.